Amesisitiza kuwa kinyang'anyiro cha urais Agosti 9 sio kati yake na Rais Uhuru Kenyatta, bali dhidi yake na wagombeaji wengine katika kiti cha urais. Akizungumza kwenye msururu wa kampeni katika kaunti ya Kiambu, Ruto vilevile ametetea mapendekezo ya wandani wake kwenye makadirio ya bajeti ya mwaka 2022 na 23, akisema kuwa yanalenga kupiga jeki mfumo wake wa bottom up baada ya kuchukua hatamu za uongozi. David Muthoka anaarifu.
Maeneo bunge ya Lari na Githunguri katika kaunti ya Kiambu ndiko msafara wa Kenya Kwanza ulikotua siku ya Ijumaa, huku vinara wa muungano huo naibu rais William Ruto, Musalia Mudavadi na Moses Wetangula wakilenga kupigia debe azma yao ya Ikulu. Na kinyang'anyiro cha Ikulu kikizidi kupamba moto, Ruto alishikilia kuwa mashindano ya Ikulu sio kati yake na Rais Uhuru Kenyatta bali na wagombeaji wengine ambao wamejitosa ulingoni.
Sisi hatuna mashindano na Rais Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta anaenda kustaafu mwezi wa 8. Sisi tunashindana na ule mjamaa wa kitendawili, na huyo mjamaa wa kitendawili awache kujificha nyuma ya Uhuru Kenyatta.
Ruto vile vile alipuuzilia mbali madai kuwa mapendekezo ya wandani wake kwenye makadirio ya bajeti ya mwaka 2022 na 2023 yalinuia kuchangia vuta ni kuvute nyingine bungeni kati yao na wabunge wanaoegemea upande wa Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga. Ruto akisema mapendekezo hayo yalinuia kupiga jeki mfumo wa bottom up pindi tu atakapochukua mikoba ya taifa.
Wacha tuambiane ukweli. Ile budget inatengenezwa saa hizi ndio itakuwa implemented na serikali inayochaguliwa mwezi wa 8.
Na huku swala la bajeti likijiri wakati awali taifa limelazimika kukopa kutosheleza viwango vya bajeti, viongozi wa Kenya Kwanza walionya serikali inayoondoka dhidi ya kukopa, wakisema kuwa hatua hiyo itaathiri utendakazi wa serikali ijayo.
The treasury must be put on guard. Parliament must be on high alert. Hii budget inaletwa, hatutakubali serikali ambayo inastaafu kukopa madeni mengine kwa nchi yetu.
Mheshimiwa Yatani, Mr. Minister of Finance, hiki ni kipindi cha lala salama. Tafadhali usiweke sahihi madeni ambayo unaweka haraka haraka kwa kipindi cha lala salama.
Vile vile viongozi hao waliendelea kumshinikiza Rais Kenyatta kutojihusisha kwenye siasa za urithi wake, wakimtaka kufuata nyayo za aliyekuwa Rais Mwai Kibaki.
Nimeona jana kanisa la Anglican wamemuuliza rais aachane na siasa ya succession, ajipe shughuli na kusaidia uchumi irudi mahali Mwai Kibaki aliacha uchumi yetu.
Haya yakijiri, macho yote sasa yameelekezewa kwenye msafara wa naibu rais kuona endapo Ruto kesho ataitika wito na kuhudhuria hafla ya mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria mjini Thika au msafara wake utabisha hodi katika maeneo mengine ya Mlima Kenya. Kuria amekuwa akichumbiwa na miungano pinzani ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja. Licha ya msafara wake wa Kenya Kwanza kubisha hodi katika ngome ya kisiasa ya Rais Uhuru Kenyatta ya Kiambu, naibu rais William Ruto amesisitiza kuwa kinyang'anyiro cha urais cha Agosti mwaka huu kinamshirikisha yeye na wapinzani wengine. David Muthoka, TV47, nikiwa katika eneo bunge la Lari, kaunti ya Kiambu.